Ulizungumza awali ukasema Irani kushinda hii vita inaweza ikawa ngumu, kama nilikunukuu vizuri.
Ndiyo.
Kama nitakuwa nimekosea basi utanisahihisha. Irani kushinda vita hii ni ngumu, lakini umezungumza kuhusiana na mwenendo wa Mujtaba. Kwa namna moja au nyingine atafaulu vipi kuweza kutuliza jambo hili ambalo mpaka sasa linaonekana kuwa na uzito wa aina yake?
Iran imejiandaa kwa miaka 20 nyuma kwamba siku yoyote naweza nikavamiwa. Ninaposema Irani anaweza akatuliza huu mzuka ni kwa sababu itafikia mahali hao wanaompiga wenyewe watasema hebu sasa tusimamishe hivi vita, tukae pembeni. Na ninao mfano kidogo. Nikitazama vita vya Vietnam na Marekani miaka ya nyuma, walipigana mpaka Marekani mwenye kuipiga ila anavyoona anaipiga Vietnam, ndio anasema hebu tusimamishe vita, tuzungumze, tukae pembeni. Lakini namtazama Marekani wakati anaipiga Iraq, ameitwanga na yeye ndio aliyekuwa anazungumza kwamba hebu tukae pembeni tuzungumze, tuone huu mzozo tunaumalizaje. Lakini ilichukua miaka 8. Sasa hii miaka 8 kwa Iran kupigana na Marekani, na sio peke yake, na mataifa mengine, ndio nautizama uwezo wake. Sasa toka pale alipopigwa alikuwa anajiandaa tena kwamba ipo siku mimi Marekani sio rafiki yangu na hata kuwa Israeli sio rafiki yangu na hata kuwa hawa, ipo siku watanidhuru. Kwa hiyo natengeneza silaha zangu ili nije nijihami baadaye. Sasa ninapomtazama hapa, anazo silaha za kujihami kwa muda mrefu, muda mrefu ambao kwa imani yangu inaniambia Marekani na Israel watachoka, na sio kuchoka tu, wataona hasara kubwa wanayoipata, kwa sababu yeye anatengeneza silaha za gharama nafuu, lakini anabomoa silaha za gharama kubwa. Sasa yule wa gharama kubwa anatazama kwamba hii hali mpaka lini? Lakini ninamtazama kwamba atasimamisha vita kwa sababu hata nchini kwake Marekani wameanza kumpinga, na wameanza kumpinga. Uzoefu unaonyesha kwenye upigaji wa kura, watu wa chama cha Republican mara nyingi wao wanakuwa wanasupport hoja za kiongozi wao. Safari hii baadhi yao wamempinga mpaka hili swala la vita, kura ni 53 kwa 47. Kuna tofauti ya kura 6 labda. Sasa hizi kura 47 za kupinga ni nyingi mno. Manake kuna wananchi wa Marekani hawataki vita, na kama hawataki vita wanajua kabisa vita vikiendelea uchumi wao utashuka. Kwa hiyo wataanza kumshinikiza rais wao, bwana hebu sasa sitisha vita ili tuone njia nyingine. Sasa ndio hapa ninapopaona kwamba huyu bwana uwezo wa kuhimili mpaka kufikia hapo upo, hajawahi kushindwa kwa staili hiyo. Sisemi ile kumshinda vita tu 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 afu Marekani akimbie, lakini hivi visababishi sustainability ya kudumu kwenye vita kwa muda mrefu itamchosha hata yule anayepiga. Ataona da, hapa sasa nimechoka, naingia gharama kubwa, hebu kwanza nisimame kidogo tuone uwezekano tunafanyaje. Lakini bwana mkubwa bado ninamuona kwamba hataishiwa silaha. Yaani sasa hivi huku wanapigana, huku wanapigwa, huku wanaendelea kutengeneza silaha, hawaagizi kwamba labda utawekewa sasa vikwazo vya kuagiza silaha kutoka Marekani, kutoka China, sijui kutoka wapi. Yeye anaendelea kutengeneza za kwake. Kwa hiyo kama anaendelea kutengeneza za kwake na anaendelea kuwatengeneza wataalamu, manake anataka jambo lenyewe hili lisiwe la muda mfupi, liwe la muda mrefu. Kwa hiyo ninauona uwezekano wa bwana mkubwa huyu kusimama imara huku anapigwa, anaweza akasimama kwa staili hiyo, na anaweza akawa amesitisha vita kwa staili hiyo ya kumlazimisha mwenye nguvu atazame hasara anayopata na faida anayopata ipi kubwa.
Okay. Sawa, ni Kariakoo gerezani. Kuna mdau yoyote atakuwa na swali kwa mzee Omary au kwa Abdulkarim kabla sijafunga kipindi? Yoyote mwenye swali nisije nikafunga nikani. Una swali?
Ikitokea Hawa Marekani na mshirika wake Israeli wakapiga vile kile kiwanda cha kutengeneza hizo silaha, ataendelea kupiga na nini? Ataendelea kushambulia na nini? Hiyo vita ataendelea kushambulia na nini?
Nimekuelewa, umesema vizuri. Ikitokea Irani haoni kama itatokea. Sasa ikitokea ni probability kwamba inaweza kuwa na au isiwe.
Au isiwe.
Kwa yeye Irani anavyoamini haoni hicho kitu kwa sasa, lakini pia hata dunia tunaona hivyo hivyo, kwa sababu waliwahi kusema wanalenga vinu vyake vya nyuklia, wamevigundua viko mahali, wakapiga vya kutosha. Lakini tukasikia Muirani anasema pamoja na kupiga maeneo hayo hawajapiga hivyo vinu vyangu, na ushahidi kwamba hajapigwa hivyo vinu vyake, si anapigana sasa hivi. Kwa hiyo anatumia silaha ambazo anazo na pengine anajua mwenyewe wapi alikozificha. Lakini kingine ninakiangalia hizi silaha missiles, ballistics na silaha nyingine zozote zile, unaweza ukazilenga shabaha kwa urahisi zikiwa juu hapo kwenye magari, kwenye meli na kwenye vyombo vingine. Huyu ana utaalamu tena mwingine, ballistic zake zinatoka ardhini, chini ya ardhi, hatujui huko chini zimeenda kina kirefu kiasi gani. Halafu tunaangalia ile staili ya kulenga shabaha kutokea kule ardhini, linaibuka mpaka juu, linaenda kupiga mahali wanapopataka kama kituo cha kijeshi Dubai, Muscat na kwingine na kwingine. Kwa hiyo inaonekana ana kaujuzi fulani ambako watu wengine wanakahitaji pia, na ndio maana Marekani anasema nipeni wiki 6, yani mwezi mmoja na wiki 2, atakuwa amefumua mifumo yote ya ulinzi. Ukimuona mtu mkubwa anaomba mwezi mmoja na wiki 2, manake anayepambana naye sio mdogo, ana nafasi, anajua kwamba pale nisifanye masiara. Yani kama wewe Yanga unataka kucheza na Lipuli, huwezi kumdharau Lipuli, sikaingia daraja la kwanza, manake amekidhi vigezo vya madaraja mengine. Kwa hiyo huyu naye ana vigezo. Sasa mnashindana hapo kwa dakika 90 za mpira, ndio mechi itaamua nani mshindi. Lakini pamoja na ushindi huo, humo ndani kutakuwa na majeruhi, hata aliyeshinda naye kajeruhiwa. Sasa yule anayeogopa kujeruhiwa au anatazama kabisa mwisho wa siku, mwisho wa vita hivi, mimi nitapata faida gani? Akiona faida ni kubwa ataendelea na vita, lakini akiona hasara inakuwa kubwa kidogo, wataweka pozi, wajenge mikakati upya kwamba sasa hebu tutulie hata mwaka mmoja, miaka miwili mitatu, alafu tuanzishe upya chokochoko kwa staili nyingine. Kwa hiyo kweli anaweza akapigwa, na unasema ikitokea. Sasa kwa sasa haijatokea, na huyu bwana anaendelea kufanya vitu vyake mpaka wakati huo itakapotokea. Asante sana.
Na swali moja la mwisho.
Mzee Mkali ametolea mfano kati ya vita ya Marekani na Vietnam, akiwa anasema ni sababu ambayo inaweza ikampelekea Marekani akakaa kwenye meza ya mazungumzo ili kuona namna gani pengine ya kuweza kulizungumza katika dawati sawa sawa. Sasa nisaidie, historia anayoisema inafanana katika sababu hizo ambazo zinapelekea vita kati ya Muisraeli na Marekani kumpiga Muirani, au iko tofauti kati ya Marekani na Vietnam? Anisaidie kihistoria hapo. Maana tunaona kwamba Muirani anasema atamuondoa kihistoria katika Israeli yote, ataiondoa katika historia ya ramani ya dunia. Je, sababu hizi zinafanana na vita ile ambayo amesema inaweza ikawa sababu ya kukaa meza moja na kuzungumzia ili atusaidie wadau hapa?
Mzee wangu, swali hilo limeelekezwa kwako tena.
Sababu hazifanani moja kwa moja. Irani yeye ana makusudio ya kuifuta Israeli. Vietnam hakuwa na sababu ya kufuta taifa lolote duniani, ila Vietnam alikuwa anaonekana anakuwa kiuchumi, lakini Vietnam alikuwa anaonekana kama anataka kujikuza kijeshi, kwa maana ana vitu na yeye kidogo kidogo anavigundua. Sasa wenzetu wakikaa wana intelijensia yao kwamba kwa akili hizi siku za baadaye huyu anaweza ama akatudhuru sisi ama akawa taifa kubwa, ili sasa asifikie huko.
Tumdhibiti hapa mapema. Wakapambana, lakini kwenye mapambano yale yalichukua muda mrefu, sikumbuki kiasi gani, ila aliyesema tuache mapambano ndio huyo mkubwa, na nadhani sasa na yeye alikuwa anapima hasara anayoipata na haoni lini atavimaliza vita hivi vya mtu mdogo ambaye alikuwa anafikiria. Ni sawa na huku walikuwa wanaona ndani ya wiki 2 hivi watakuwa wamemaliza kazi kwa Iran, lakini vita leo siku ya 9 vinaendelea, lakini pia zile wiki 2 manake zimefutwa. Mtu unapoomba wiki 6 manake umefuta zile wiki 2. Kwa hiyo unaonyesha kwamba hukumpima vizuri, ana uwezo fulani fulani. Kwa hiyo sababu sehemu fulani fanana kidogo, mahali pengine hazifanani.
Nafikiri atakuwa amekujibu vyema swali lako, ama kama kuna nyongeza yoyote ulikuwa unataka kwenye hilo. Moja la mwisho basi tumalize.
Tathmini ya vita ni madhara. Viongozi wa juu wa Iran wamekufa zaidi ya 40 au zaidi ya wengi, acha raia wengine. Je, upande wa pili wa Israel na Marekani wamepata madhara kiasi gani kwa viongozi wake wakuu na nguvu yake ya kijeshi? Ndio nataka kuuliza.
Swali hilo anataka kuuliza, nafikiri utakuwa umemsikia vizuri.
Kama nimemwelewa vizuri, ameipima tathmini ya vita kwa Irani kupotelewa na viongozi wake wengi
Na
na wakuu, amesema zaidi ya 40. Ni sahihi, wako 49 wale viongozi wakuu. Lakini kwa mfumo wa Iran, kiongozi ni mtu, mtu akifa kiongozi anapatikana. Ndio maana amekufa Khamenei siku 9 tu zilizopita, na leo kiongozi amepatikana na msimamo ni ule ule, yani hawatetereki. Kwa Irani akifa kiongozi unaweka kiongozi na mapambano yanaendelea. Hawa viongozi wao wakubwa, ninamkumbuka Ayatollah Ali Khamenei, ndio huyo kiongozi mkuu, lakini kuna Mohamed Pakpour, huyu kamanda mkuu wa lile jeshi, naye alikufa. Abdurrahim Musavi, mkuu wa majeshi, kafa, huyo watatu. Mimi nataja wanane tu. Na Mohamed Bagheiri, mkuu wa zamani wa majeshi. Kuna Hussein Salami, kamanda wa juu wa jeshi hilo hilo la Iran. Kuna Hussein Jabal Amelian, jenerali na mtaalam wa mambo ya silaha za kijeshi. Na kuna Saleh Asadi, huyu ni mkuu wa intelijensia, na wa mwisho ni Hassan Mohaghegh, huyu ni naibu mkuu wa intelijensia. Hawa wanane ni wakubwa, lakini kwa mfumo wa Iran watu wa staili hii kwenye uongozi wao na maandalizi wao sio mmoja. Huyu kiongozi wa kidini wako wengi, mkuu wa majeshi wanaoandaliwa wako wengi, mkuu wa intelijensia ambao wako huko nyuma hawajashika nafasi wako wengi. Kwa maana hiyo walishajua kwamba sisi tunalengwa shabaha kuhusu viongozi wetu. Kwa hiyo tusitetereke, akifa mmoja unachagua wa pili, akifa wa pili unamchagua wa tatu na kuendelea. Lakini pia nikuongezee, ile shule iliyopiga ikaua wanafunzi 147 sio wanafunzi wa shule ya msingi au sekondari tunavyofikiri. Kile kilikuwa kituo kinaandaliwa, yani wale ni wataalamu wa Iran waliokuwa wanaandaliwa kwa siku za baadaye, hawa wazee wakiondoka wale wapate kurithi. Kwa hiyo ile shule haijaachwa, imewekwa mahali pengine na utaratibu unaendelea. Huku wamefiwa na watu 147 wanazika, lakini wanaendelea na matayarisho mengine. Kwa hiyo tathmini yao kama wao wanakubali wamepigwa, lakini haiwafanyi waseme sasa sisi basi. Labda upande wa pili na wao wanayo tathmini, ndio ile mojawapo niliyosema wanapata hasara kiasi gani. Hasara ikiwazidi watasimamisha hivi vita. Siamini kama ni vita vitakavyoendelea miaka yote, ingawa pia naamini vitachukua muda mrefu zaidi ya zile wiki 6 zilizotangazwa au mwezi mmoja na wiki 2. Itavuka hii, itakwenda mbele zaidi, kwa maana huyu anayepambana naye kama kinyonga, leo unamuona kaisha, kesho unamuona kaibuka, leo wa kijani, kesho wa bluu, mambo yanaendelea. Kwa hiyo watapambana kwa staili hiyo juu ya kwamba Marekani ina nguvu kubwa za kijeshi, lakini hapa kinachotumika ni technique.
Juu ya kwamba una nguvu kubwa za kijeshi, lakini na mimi natumia tekniki zangu kuzuia nguvu zako za kijeshi.
Nafikiri tumemsikiliza vizuri zaidi mzee Omary, lakini na Abdul Karim ambaye alikuwa ni mtangulizi wake kabla ya mzee Omary. Maswali yanakuwepo mengi juu ya hii hoja ambayo tumeiweka hapa mezani ama tumeiketisha mezani kwa ajili ya kuijadili, ila kutokana na muda wetu kututupa mkono kwa leo, tunaomba tuishie hapa. Tutakufungulia kurasa nyingine tukiwa hapa hapa gerezani kubwa sasa, tukiendelea kuangazia yale yanayojili leo. Hoja kubwa iliyokuwa mezani ni kufuatia kuteuliwa ama kuchaguliwa kwa mrithi wa nafasi ya Ayatollah Ali Khamenei ambaye ni mtoto wake Said Mujtaba Khamenei ambaye hivi sasa ndiye kiongozi mkuu wa nchi ya Iran. Imeibua taswira tofauti. Wewe mtazamo wako ni upi? Unaruhusiwa kushuka hapo kwenye uwanja wako wa maoni na uweze kutueleza katika hili nini ambacho unaweza ukaking'amua. Mimi langu jina naitwa Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Endelea kulambaza nasi katika kila kona ya mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Wispoti TV, nasi tutaendelea kukujuza kila linaloendelea kujili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.